Gani huku katika kufanya hii kazi Garma?
Kwa kweli kwa jumla hii kazi ni ngumu. Mi kazi yangu ni kuongoza watu, mi supervisor wangu huyo hapa. Yeye ananipa jukumu la kazi bana, leo tunafanya kazi hivi. Lakini kwa mfano hapa tuko watu mbalimbali. Unakuta mtu mwingine amechoka, ukimwambia tufanye hii kazi anakuja juu.
Hataki, manake amechoka.
Yaani mtu amechoka na amepigika kweli. Yaani kama hii mashine sasa hivi huku sasa hivi ukamwambia karushe kiroba, anaweza kuua. Sasa inabidi tubebane tu.
Aha.
Hii kazi kwa jumla ni ngumu, inataka moyo.
Ni ngumu. Lakini ndio inakupatia kipato, kwa hiyo najitahidi kufanya kusudi uweze
Ni kweli, lakini inanipatia kipato. Yaani kwa chakula tunachokitumia sisi, naweza kusema ni cha mgodini.
una
Sasa tunatumia mikate labda na matunda kama ulivyoona pale nje tunakula.
Mnakula mkate.
Maana ukisema ulete ugali huku, maji saa nyingine hauwezi kupata maji safi ya kunawa mikono au ya kutosha. Kwa hiyo unakuta ukishika silesi umeshika na lile karatasi lake. Unakula, ukimaliza unakunja unaweka sehemu salama. Na labda mtu useme kubana na mkojo kutokana na unapotoka jasho kukojoa kojoa kila saa si rahisi.
Sio rahisi.
Unaweza ukakaa huku labda mpaka saa 9 umepanda hujakojoa. Unaona? Na hapa kwa mfano itokee emergency mtu kabana na tumbo. Kuna mashine ile tumeshika nayo. Ni faster mtu anapanda na vyoo vyetu viko ndani pale. Kwa hiyo sidhani kuhusu swala kama hilo kuna shida yoyote.
Hiyo ni sehemu moja tu kati ya maeneo mengi ambapo Tanzanite One inachimbwa. Na safari yetu ya kurudi juu ya ardhi ikawadia.
Ajira kweli tunashukuru tumepata ajira, ila kilicho kikubwa na cha msingi kuangalia ya malipo. Kwa kweli kazi tunayofanya ni ya kuriski maisha. Maisha yanakuwa katika hali ya hatari sana. Lakini kuja kuangalia kipato au mshahara ambao tunalipwa kufuatana na mazingira ya kazi kidogo inakuwa ni si sawa na hali halisi ambayo inayokwenda. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba serikali ingetilia mkazo au wafanyakazi wa migodini hususan hapa Tanzanite One kidogo waangalie maslahi jinsi inavyokwenda, kwa sababu tatizo kubwa mshahara unaopata mfanyakazi wa kawaida, hata kama umemaliza miaka 3, 4, 5, yule anaingia leo analipwa sawa na wewe. Kwa hiyo unakuta hata ile move ya kuonyesha kwamba huyu ni wa leo, huyu ni wa jana, huyu ni wa juzi, hakuna hiyo kitu namna hiyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa kweli ningejaribu kuangalia kiwango tunachopata akiendani na hali halisi ya kazi tunayofanya.
Kama mnavyoona, niko na baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi hapa mgodini katika moja ya migodi ya Tanzanite One, na kama mnavyoona wengi wao wametoka kazini saizi, wametoka chini, wako hapo kwa mapumziko wakikaribia kufunga kwenda manyumbani kwao. Hii ni shughuli yao, sio ya siku moja wala siku mbili, ni shughuli ambayo inawapatia kula, inawapatia maisha, na wanafanya kazi kwa moyo wao wote. Na tunapenda kuwatakia kila laheri na kuwashukuru vile vile Tanzanite kwa kuweza kuwapa vijana ajira. Na kama sisi wa Tanzania na tuweze vile vile kuona kwamba ni Watanzania ambao wanahitaji maendeleo waweze kusaidiwa, na kama kuna chochote ambacho kampuni inaweza kusaidia basi tutashukuru, kwa sababu ukiwa nasema hivi, ukimsaidia kijana, ukimsaidia mwanaume kama huyu, umemsaidia mwanamke, umemsaidia mtoto na umeisaidia nchi bila kubagua. Wapenzi watazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Naamini mmeweza kujionea hali halisi iliyopo Mererani na utofauti mkubwa uliopo kati ya wachimbaji wakubwa na wadogo.
Asante. Ofisi ya Madini Mererani inahusika zaidi na kusimamia sheria za madini, kutoa vibali mbalimbali vya uchimbaji, mfano vibali vya baruti, usalama wa wachimbaji huko migodini eneo la Mererani, pamoja na mazingira na shughuli zao za kila siku. Changamoto kubwa zaidi inatokana na wachimbaji wenyewe kukosa mitaji. Wengi walikuwa wamechimba kwa teknolojia duni, sasa migodi yao imeshafika mbali ambapo wanahitaji teknolojia ya kisasa. Utoaji wa udongo umekuwa mgumu, hivyo wengi wanakwama, na upatikanaji wa wafanyakazi unawakwamisha kwa sababu wanahitaji watu wengi, kwa migodi imeshafika mbali, kutoa material inakuwa kazi. Lakini wangekuwa na teknolojia ya kisasa, kazi ingeenda haraka haraka na kwa usalama, na wangetoa material mengi na wangefika kwenye mafanikio. Hiyo ndio naona. Lakini kuna baadhi ambao wameanza kuweka teknolojia nzuri na wanaelekea kupata mafanikio.
Sisi kama ofisi ya madini Mererani tunajaribu kuwashauri kadri tunavyofanya ukaguzi, tunawashauri wachimbe kwa kufuata utaratibu, tunawapa mambo, tunawaelekeza mambo ya kitaalamu, waweke teknolojia za kisasa. Changamoto kubwa wanayopambana nayo labda kama benki zingeweza kuwasaidia ili waweze kuendana na uchimbaji wa kisasa ambao unaweza ukawaletea mafanikio makubwa.
Unaongelea ukisema benki wasaidie, na maana wasaidie kwa mikopo.
Namaanisha mikopo, maana uchimbaji wa kisasa ni gharama, unahitaji teknolojia, wangeweza kukopeshwa hata vifaa. Sisi kama ofisi tunajitahidi kila siku kuwapa hizi extension service, tunawaelezea jinsi ya uchimbaji salama, tunafanya mara kwa mara, hizo ni kazi zetu za kila siku. Lakini sasa unapompa mtu extension service inategemea sasa vitu vingine vinahitaji gharama.